Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuendeleze ujumbe kuhusu the procrastination. Na tulikuwa tumesema ya kwamba procrastination ni hali ambapo tunaita uahirishaji wa mambo or delay. Yaani wewe ukiwa unapenda kufanya mambo lakini unafika tu mahali unalegeza kamba, hutaki kujua vile inaenda, tunaita in English huwa tunasema ya kwamba you are procrastinating. So ni vizuri tukaanza kuelewa mambo hayo. Last time tuliweza kuangalia the meaning of procrastination, alafu tukaangalia the areas that we procrastinate, tukaangalia vitu ambavyo kila wakati tunaweza kufanya na tunaona ya kwamba tunakwama. Then tukaangalia the causes of procrastination. Leo nataka tuangalie juu ya how to overcome. Alafu pia partly tunaweza kuangalia the impact of what we call procrastination. Kwa hivyo, how can you overcome this? Because we looked at the causes, vile vitu or areas where also there is procrastination in the life of people. Wacha tukaweza kusoma katika kitabu cha Proverbs chapter 12 verse 24. Proverbs chapter 12 verse 24, the Bible says, "The hand of the diligent shall bear rule, but the slothful shall be under tribute." Let's pray. Father Lord, I say thank you. I pray for your power and welcome you this hour. The Lord, I invite you in this session as we discuss about this topic. Father, I pray that you bless each and everyone that is listening to this topic. You bless and you cover them with your precious blood of Jesus. And Lord, you take care of their lives and give them good mind and good health, so that, Lord, as they listen to this, it may be of greater impact to them and to me. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, ningependa kukukaribisha kwa kipindi hiki nikisema kwamba Biblia inasema ya kwamba the hand of the diligent shall bear rule, but the slothful shall be under tribute. Na tumekuwa tunaongea juu ya maneno ya uahirishaji wa mambo, ya kwamba kuna watu ambao wanapenda kuahirisha, wanapenda kufanya kinyume na matarajio yale ambayo walikuwa nayo, na tumeona ya kwamba people like procrastinating in terms of prayers, in church service, church contributions, education, farming, building na vitu vingine. They like procrastinating. Na hata pia wewe unaweza angalia ukaona ni wapi ambapo wewe unaahirisha mambo sana. Na pia tukaweza kuangalia na tukasoma kitabu cha Psalms chapter 119 verse 60 that I made haste and delayed not to keep my commandments. Then also in NIV it says, I will hasten and not delay to obey your commands. So kuna vile you are not obeying the commands of God. Kuna vile you are not hastening to what God has spoken to you. Yani huna haraka, unaenda tu mambo yako pole pole na unasema hakuna haja, wacha tutafanya siku ingine. Yani wewe ni mtu ambaye unasema nitafanya kwa raha zangu. Yani kwa raha zako, na wakati pengine hicho kitu kinahitajika ghafla. Ndio maana watu tunasema there are people who like working in what we call the rush hours. For example, kuna mtu ako kwa ofisi pengine amepewa kufanya kitu fulani for a year na anangojea pengine ikifika Disemba hivi anaanza mwezi wa Disemba kwa sababu anaona mwaka unaisha, but something that was to start in January. Kwa hivyo in a year you spend time ukiwa unaahirisha mambo yote, kila mipango unaahirisha, kila kitu ambacho unapanga unaahirisha. You have a proposal with you. That proposal, sometimes when we are writing things like proposals, unaandika proposal to a company, a proposal to a certain organization. Sometimes also, I don't know if you also write a proposal to yourself, ama you just know how to write proposals and sending to people. Kuna ile proposal and kuna those estimations and those budgeting that are done in your life. For example, wewe kama individual unajua ya kwamba you have a plan and now you don't need to procrastinate. Let me use like farming, kwa sababu farming is mostly done across. Sisi wote ni wakulima. Pengine hata nikiwa mhubiri niko na mashamba, pengine na shamba, pengine niko na ng'ombe, niko na kuku. Kuna vitu ambavyo nafuga, inaweza kuwa mabata, inaweza kuwa nguruwe, vitu zote hizo, those are what you call farming. So that's a project. So that project is under farming, it is under agriculture. So for example, when you start the year and we say you are starting the year 2024. So let us use the year 2024. Then you write a proposal to yourself. That proposal telling yourself what you are going to do. For example, unaweza sema ya kwamba I'm going to practice farming.
Then you narrow down what kind of farming are you going to do. You can say pengine I'm going to do farming in terms of pengine in the land whereby I'm going to grow some crops. Then you also identify what kind of crops ambazo unataka kuguza. Then from there unaanza sasa kujipanga. So you start now planning and organizing yourself. The Bible is teaching us not to be lazy. It is teaching us to be swift. Inatufunza tukaweze kuhasten. Inatufunza tukaweze kuwa watu ambao hatuairishi mambo, yani tunaenda kwa njia inayostahili. Because remember, we need to deal with this spirit of procrastination, and we can deal with it by overcoming it if it has already affected us. Tayari imeshatupata na imetupiga. So tunaanza kujipanga tuone how we are going to overcome all these things or all these situations that we are going through. So kitu ambacho nazungumza ama ambacho nasema ni kwamba so we are now to start and ask ourselves ni vitu gani ambavyo vinaendelea katika maisha yetu na ni vipi ambavyo tunaweza kuvishinda. So wewe kama sasa umefanya mikakati, umemaliza, unaanza kusema number one, naenda kupanda kitu fulani. Unaenda kupanda, then you give yourself the size of the land. Unasema this size of land, what is needed in that land? So you see, you start putting them into action. Si ati kuahirisha. Pengine unaweza sema, for example, I can give an example of one person who was telling me in the church, kwa sababu I was asking them about their action plan, what they are planning and what are their proposals in a year. Because we were learning and we say that this year is a year of skills. People will be skillful and people will grow up in a better way. So, na akaniambia yeye anataka kupanda maharagwe, na akasema maharagwe anataka kupanda ile ya siku 60 na iwe already imemature na ame harvest, alafu apande sasa mahindi after that. So nikamuuliza kama ameshaanza kujipanga, amelima shamba, because lazima huwa umelima shamba. Then the next thing after umelima shamba uanze kujiuliza ya kwamba what is the next thing I can do. Then ujue ya kwamba now you need to start preparing how you are going to get the seeds, how you are going to get everything that is needed in the land, the manpower. So after that, wakati unapata zote, so you go and plant. Then you plant and start taking care of those crops. Then by the end of 60 days you will have to harvest. Lakini wewe ndio ulianza na mipango mizuri na ukasema, but up to now hata shamba peke yake hujalima, even you don't have any action that you have taken. Because the problem is that most of us, we stop at the planning stage. And that planning stage is where I want everyone to get out of that room. Kitu ambacho nataka kuambia sometimes is that when you want to run a successful project, people think that projects are things pengine mtu anafanya kama for example, people who run schools, people who run companies and other things. Those are not only projects. A project is run by individual people. Even farming is a project. So that project should have some input. Writings should have now, people should now write down. Then after writing down, people move out of the writings. And now they move out of the papers. Ile paperwork uko naye sasa unaanza kuput into practice one step by one step by actioning, asking yourself, nani atafanya hii? Where is an expert who can do this? Who is going to deal with this? Who is going to deal with this? How is this one going to be dealt with? So from there, you start finding that vitu sasa inaanza kusonga swiftly na kila kitu inaanza kufanywa. So kile niko nasema ni kwamba ninaeleza kuhusu how we can overcome. And one way we can overcome is by looking at ensuring that we are moving and ensuring that we are doing it in the right way. Because in most cases, we are just at the planning stage na tumebaki hapo. How do you overcome the procrastinations in your life? Number one is be good time manager. Kitu cha kwanza ni kwamba you be a good time manager. Kwa nini tunaongea juu ya how you can overcome through good time management? Good time management, it comes in especially wakati you know you want to plant, you know planting season. So usingoje planting season inaisha ndio unataka kusema kuhusu kuplant. Keep the season, understand the season, have plans on where to get the money. Usifike mahali na unaanza kusema nilipanga sijapata pesa, sijui what happened, sijui what happened. Yani you are an excuse person all through. Achana na maneno ya excuses, then start planning, start organizing, start finding out what you can do, what can be done, and how it can also be well managed. So plan your time and events well.
A good person ambaye hataki kuahirisha mambo anatakana kuwa with good plans in terms of time management. Time management keeps you to be a strong person. Kuna watu ambao hawajui kumanage time. For example, hata ukiitisha meeting kwa shule, wakisema watu wakuje saa 3, people like coming saa 4. Wanasema ni masaa ya Mwafrika. That's not masaa ya Mwafrika. Hiyo ni masaa ya watu ambao who are lazy. Yani people who don't understand what they are doing. Watu ambao wamepotea, hawaelewi kitu wanafanya, wanafikiria saa 3 ndio saa 4, saa 3 ndio saa 5. Ati, oh, tulikuwa na mkutano hapa tena walimalizaje? So you see, yani wewe uko tu hapo. So you are not a good time manager. For example, even in the church, when the church says that we start our service at 8:30, na wewe unaenda 9:30, yani wewe uko na problem. So you need to solve that problem by ensuring that you are a good time manager. For example, if you are a mother, unakaa unaona pengine uko na watoto wanatakana kuwatayarisha waende Sunday school, pia uende church. So that day you prepare early, you wake up early. Unaanza kujipanga kila kitu, unajua kesho ni Sunday na tunaenda church. So you plan from that evening so that you see at what time do you wake up. What will you do this time, this time? By this time unasema nitakuwa nimemaliza kila kitu, so I get out and go to church. Lakini huwa tunaamuka tu, tunachelewa kanisani na tunasema tulienda, better late than never. I think that one is just a language we use, lakini is a defense language ambayo hata kwa njia ya kiungu sio mzuri, because God doesn't like such like lies. Because one, umekaa tu umezembea, you are just there and you are not doing anything, but you are not understanding. So have proper programs and time frame for start and completion of something. Every time have that proper. For example, nimekuwa naeleza mtu wa farming. I've used farming because we are all farmers. Na anasema 60 days. After 60 days amevuna hiyo maharagwe yake, pengine anataka kuuza, aenda auze. Akiwa anauza pengine anaenda kutill hiyo shamba kutayarisha for the next season planting, pengine aweze kuplant mahindi. So you find that all these things are done based on how you program them. So a good time manager should always have programs and should always be thinking. Na unajiuliza wewe mwenyewe unasema, ni kitu gani ambacho naenda kufanya? So you need to hasten and not delay to do the commands of God. Even yourself, the plans you are setting up, God is seeing them. And God supports you through those programs. So ni vizuri ukaweze kuanza kujipanga. For example, tumeanza mwaka huu na we are still having many months. At least have something you can display at the end of this year. Usingoje tu this year ikiisha so that next year January utaenda kutestify in another church or in your church that last year was a very bad year. Who told you that you will be testifying every year January? Ati mwaka huo ulikuwa na shida. So kuna tu watu mimi nimeona throughout since they started wana testify that year was worse, that year was worse. And things are worsening because kila wakati you are just testifying, kwa sababu wewe unapenda kuahirisha mambo. Usiahirishe uzuri wa Mungu katika maisha yako. The good plans you have, you need to pray because God will accomplish them through you. Hakuna mtu mwingine ambaye Mungu atatumia ku accomplish the plans. It is just you. So our God wants you to understand him. So have proper programs and time frame for start and completion of something or all the programs you are running. Then number 2, stop being lazy. As the way tumesoma Proverbs. Kuna watu wengine ambao ni wavivu tu, yani ako tu hapo na hata umuelewi shida yake ni nini. So unapata ya kwamba such like people who are lazy, they cannot come out and do something that is much interesting. So unapata ya kwamba the Bible is teaching us that the hand of the diligent shall bear rule. Kumaanisha kwamba you will be fruitful based on how you work. Wewe ukiwa tu umekaa nyumbani na unataka kucompete with a person ambaye is in the land, is working and is doing something, inakuwa very much difficult for you to understand or to know that. But the slothful shall be under tribute. Watu ambao watakuwa chini na wakiwa mambo yao hayaendi sawa, wanalia tu throughout. Yani people like just crying. Wanalia tu. Kuna watu, for example, I run a school. Unapata mtu anakuja tu kwa shule since kila wakati anakuambia mimi ni maskini, sina chochote. So unaangalia kweli huyu mtu sio maskini. Hata the way amedress, unamwangalia tu amedress well, nguo amevaa ziko expensive nini, lakini ako na umaskini mwingi.
Kwa akili. So akili yako inakuharibu, unaonekana kuwa maskini, lakini wewe sio maskini. So it is through that language that that language have dropped in the minds of your children. So watoto wako pia wanapokuwa wakubwa, hata even they are working class, wanafanya kazi, lakini wanasema sisi kwetu ni maskini na mimi sina pesa, kwa sababu alizoea lugha ya mzazi ya kusema sina pesa, because uliairisha kusema ya kwamba kuna pesa na kuna uwezo ambao Mungu anaweza kukupa na ukafanya jambo. So you need to look at the language you are speaking every time. Ukiongea kuhusu umaskini kila wakati utakuwa maskini. So you need now to start reorganizing yourself so that you speak positive things and stop being lazy, because laziness makes people not to go on. You cannot move on. Unabaki tu hapo, you are just stagnant. So you cannot move anywhere. So properly lazima tukae chini tukajiulize. Hata kanisani wale watu ambao huwa lazy, people are lazy even going to church. So laziness makes you to procrastinate because one, you are lazy, umekaa tu nyumbani at wacha leo nisiende church, naona kama nimechoka sana. Huo uchofu unatokana because wewe ni mtu, you have not dealt with that spirit of laziness. So laziness makes you to procrastinate. So how to deal with it? Stop being lazy. Wake up. Umesema ya kwamba utaamka saa 11. Saa 11 ikifika bado unalala. But you are aware ya kwamba ni saa 11. Why? Because you are lazy. So naturally you don't want to wake up. Hata ukiwa mwanafunzi pengine unasema utasoma wakati fulani, but that time ina arrive hujaenda kusoma, hujaenda kwa kitabu, you are doing nothing. So you find it to be very, very, very difficult because of laziness. So kitu ambacho tunatakana kuondoa kabisa ni uvivu katika maisha yetu na katika jamii zetu ili tukaweze kuleta maendeleo. All over the country, all over the world, even when you travel across, unapata even across all over the world. Hata saa hii ukienda hata nchi kama Marekani, uchumi imekuwa mbaya, watu wanalia. Sio wewe peke yake unalia hapa Kenya, ama pengine wewe peke yako unalia kule Uganda ama unalia kule Tanzania. You need to start working. Lakini kwanza tu kusema huyu rais ameleta shida haitakusaidia wewe. You need to stop speaking about people who are not going to help you. You know, the work of the president is to be elected and come up with his own policies and his own things. And your work is to start doing your own policies you also had in the home. Usiseme ya kwamba hukufanya kitu fulani kwa sababu wewe una kitu fulani. Hapana. Hata mnaona rais anapigania, anasema oh, mambo yangu niliweka kwa katiba, wengine wanataka kutoa, kwa sababu he wants not to procrastinate what he planned. But you, wewe kwako nyumbani uko na uhuru wa kuset up your projects, to do your things, lakini umeacha tu, you are only complaining about finance. But there are many ways you can get finance and open up the doors and ensure that everything is going on well. So ni vizuri we move out of this laziness. Laziness will never make us go on. Because of laziness, unapata hata mtoto kwa boma ako tu, anaona kwao hakuna kitu, na hata iko kibarua hapa anaweza fanya apate shilingi 200, amekaa tu pia ako tu hapo. So you remain under poverty because people are poor because they are poor. Wakati mwingine tunakuwa maskini kwa sababu sisi ni maskini. Yani you cannot think beyond, because in economics they always say that we are poor because we are poor. Yani you are poor in thinking, poor in performance, poor in everything. So hakuna vile unaweza kuona. Remember when you go in the Bible, kuna wale watu walikuwa mahali ambao walikuwa, the Bible teaches about the men of leprosy. Hao majamaa walikuwa na ukoma. Na wakaona ya kwamba watu wakikuja wawapate watawaua. Wakikaa hapo watakufa njaa. Na wakasema tukienda watatuua. So wakasema waacha tuende, afadhali tufe kuliko tukae hapa. Wakaanza kwenda. But when they were going, kuna vile Mungu alisababisha kitu fulani kafanyika, na through that ikasababisha huyu mtu akapata, wakaona ya kwamba kuna shida, wanatoroka maadui. Wakatoroka na hao wakafika, wakapata chakula, wakakula na wakashiba. Wale maadui wao ambao wangewaua waliogopa, wakafikiria adui wengine wanakuja na wako na nguvu sana, na wakatoroka. So sometimes if you don't get out of home, if you don't get out of your office and start planning and making strategies na uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kufanywa, but you are just lazy and seated there, hakuna kitu utafanya and there is nothing that you will do and you will not move on. So ni vizuri, kitu ambacho nataka ku encourage ni kwamba I want to encourage you to stand firm, mkaweze kujua kila ambacho Mungu anafanya katika maisha yenu, and you need to start and start practicing what you are planning instead of only planning and living at the plan stage. The number 3, kitu ambacho unaweza kufanya how to overcome procrastination ni kwamba move out of the comfort zone for one to go on and Prosper, you must be ready to work for it. Wewe unataka tu kukaa hapo na mambo iwe sawa. Unataka tu kulala usingizi na mambo iwe tu sawa. Unataka uletewe tu so that you can prosper. Unataka kila kitu kiende tu vile wewe unaona. But I want to let you know that most people ambao wameshindwa katika maisha, wameshindwa because they have not learned that when you want to be successful in life, you need to get out of the comfort zone. What are comfort zones? Ni mahali ambapo umekaa, you are comfortable na unaona ya kwamba umeshafika. Even you can be running a project, unaona imeimprove in business na unaanza tu kukaa unatulia. Hapana, look for more businesses. Look for more avenues ambazo zinaweza kusaidia ukapata more finances. Lakini wewe ukikaa tu hapo na wewe unasema, "Ah, hapa nimetosheka bwana, mimi nimefika." Pengine umejenga nyumba, ulikuwa unataka kujenga nyumba, so you stopped there. Now you had many plans and you had like a strategic plan ambayo ulikuwa una run. Running it, you need to understand it. So ni vizuri tukaweze kuona vile Mungu anaweza kuwa anatuzungumzia kuhusu mambo ambayo tunapitia. So if you want to prosper and you want to be ready to work, you need to work for it. You need to get out of the comfort zone. Ile hali tu ya raha na mastarehe. Comfort zone ni kama you want to eat well, you don't want to spend money to do any business, any project. Wewe unachukua tu pesa yote, unanunua nyama, unakula vitu mzuri, at now you are doing well. No. There is a way you need to ask yourself, what is the best thing I can do? Hata mwanafunzi ambaye anataka kupita mtihani lazima a get out of comfort zone. Kuna watoto wengine since waingie hata nyumbani wakifunga wanakuwa tu wanaangalia TV from morning up to evening. Those are under what you call comfort zones. So wasipotoka kwa mambo kama hayo wanajidanganya tu, anataka apite mtihani lakini ni kama hatapita because one of the thing that will make this person, because remember, if a student gets even a B, lakini hiyo sio angepata, pengine angesoma angepata A, inamaanisha alianguka mtihani. Sasa we forget by telling students that, hey, my daughter got a C plus, got a B minus, got a B. It could be a B that has come out of laziness. And you know hiyo pia ni punishment kwa Mungu, kwa sababu Mungu anajua, anaona hii mtoto hakufanya bidii. And you know people sitting under comfort zones ndio unapata ya kwamba in most cases they are tempted to do wrong things. They are tempted to mess up. And ndio maana unapata ya kwamba even schools where teachers are not teaching are in comfort zones. Sometimes wakifika mwisho wanaanza kuibia watoto mtihani because they never taught the children, so wanafikiria kupitisha watoto. So badala ya mwanafunzi kufanya mtihani ni mwalimu anafanya mtihani. So you find all these things are funny things happening because one, you have interchanged your roles. So you did your exams, now you are doing an exam for another person. So unapata ya kwamba all these things are happening. Why are they happening? Because tulikuwa tunaahirisha mambo. Kila wakati tunaahirisha. When we were supposed to be teaching, we never taught. So the time has come, so we are helping the learners so that they can do what? They can pass exams. And those are bad behaviors because at the end of the day, zinakuharibia, zinaharibu even your students whenever they go, watu wanaanza tu kujua, huyu mtoto ni kupita kwake kunaeleweka, ni kama hiyo shule inafanya vituko vituko. So you have incompetent. In most cases, as employers, we don't blame the university. We don't blame the college. We blame the high school where the student learned, because the high school where the student learned is the one that makes you to be competent or makes you to be incompetent. It's not the university. So if you are an employer, look at where the student learned. Then know that the problem started and emanated from exactly where the student learned while in high school. Kwa sababu high school shapes students to the career. So the career mwanafunzi anaenda, unapata ya kwamba is not doing the right thing, then you must know that there was kuna kitu kiliahirishwa ama kuna ujanja ulifanywa na ukafanya huyo mtoto akafika mahali hawezi. So you underperform at your place of work because you are in a comfort zone and just somebody woke up and helped you to get out of that comfort zone. Then after helping you get out of the comfort zone, you went back to the comfort zone because you never learned how to work for it. By the way, ukiwa mzazi ambaye unatarajia kusaidia watoto wako sana, every time you are very at usijui nini, at the end you make your children become lazy. You need to teach them how to work on their own so that they learn to stay life without you, because it is a better thing that we must be doing, na lazima tukaweze kujipanga ili tuone mambo kama hayo yanaweza kufaulu. So when we talk about number 3 thing is that move out of the comfort zone. Then in James chapter 4 verse 17, the Bible says, therefore, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin.
Wewe unajua mambo yaliyo mazuri na ulikataa kufanya. Ulikuwa na mipango mizuri umepanga na ukakataa kufanya. Wanasema hiyo ni dhambi. So and that's what I've been explaining, ya kwamba vitu ambavyo unafanya na vile ambavyo unajua hutakani kufanya na unafanya. You are just in comfort zone. You are just helping people get out of comfort zone in a wrong way. That is sinful. We need to teach people to learn how to work. We need to teach people to learn how to wake up and get the best out of their lives. Tukishafanya hivyo basi, Mungu ataanza kutubariki, ataanza kutuinua na ataanza kutupa mambo makubwa makuu ambayo sisi tunahitaji katika maisha yetu. Then number 4, have specific and realistic goals on all your plans. Kitu ambacho kinatuua sana, kinatumaliza sisi kama watu wa Mungu ni kwamba we don't have specific and realistic goals in our plans. Yaani wewe unataka kufanya kitu lakini huja narrow down to a specific thing. Wakikuuliza wewe ni nani, mimi ni mkulima. Ni mkulima, unafanya kazi gani? You don't have any specific thing unaweza mention. Huwezi kusema mimi napanda maharagwe, napanda mahindi, niko na kuku, niko na ng'ombe. So what do you do with your animals? Ng'ombe yako unaifanyaje ili ukuwe mkulima shupavu ambayo ng'ombe inaweza kusaidia? Hata saa hii kuna some places unaweza enda mtu ako na ng'ombe over 30. Watoto wake hata hawako shule, hawasomi, wako tu kwa boma. Unashindwa huyu mtu na ng'ombe zote hizi anazunguka nazo, watoto hawasomi, na ng'ombe moja ikiuzwa inaweza peleka mtoto day school, hata one of the high school akasoma na ikasaidia mtoto in future. So watoto wako tu hapo. Wakishafanya class 8 anasema hakuna pesa, anaweka watoto tu wakizunguka hapa na pale. Why? All this is happening is because you knew what was good but you failed to do what is good. You know what is specific but you fail to do what is specific. Instead of sitting down and planning and say, nikiwa na ng'ombe hata 20 hizi ati nisaidie kitu, nitauza zingine, nikuwe na zingine, nipeleke watoto shule waende kusoma. You don't have specific things that you are addressing. So let the goal be realistic and specific. Wewe ni mwanafunzi, unataka kupata grade gani? Ati nataka kupata A. Wakiangalia kwa certificate ile uko nayo sasa, hiyo umepata ni D minus. D minus na A ukiangalia kuna uhusiano gani? How specific, how realistic are you? Realistic is trying to come up and finding that I'm really talking about something that I understand, kitu ambacho nazungumzia na nakielewa vizuri. So any person, you must evaluate yourself. Uanze kujiuliza kwamba je, mimi haya mambo ninayozungumzia ni ya kweli, naweza kuyafanya? Huwezi kusema ya kwamba this year I have a project, naenda kurun project ya 1 million. Alafu kwa mfuko yako tunapoangalia vizuri uko na around 20,000. Or you want to start a business. At what business? What is the capital for the business? At the capital is 2 million. Wanapoangalia kwa mfuko uko na 10,000. So you see, realistic, specific. So you are not realistic because one, you are talking about the plans. So wewe utakwama kwa plans. Why watu wanakwama kwa plans? They are not specific. Ati si kuwa na pesa, kumbe alikuwa na pesa, alikuwa na 5,000. Na hiyo 5,000 ingemsaidia. Mimi huwa naona sometimes even some people who are my relatives come to my place, alafu wananiambia, hii ni msimu wa kupanda mahindi na sina mahindi, nisaidie niende nipande. Huwa nawapea hata mahindi wanaenda naye. Sijaiona wakirudi hata wakisema walivuna mahindi wakaniletea hata mimi. So huwa nashangaa kama iko shida, kwa sababu utaona tena next year atakuja tena. Alafu what is funny, before the other year ends atakuja katikati somewhere akuombeko pesa, ati sijui niko na shida gani. Mwingine atakuja kuambia nataka kufanya business, unampea 5000, unarudi ukisikia hakuna hata business yoyote, hakuna chochote. Why? Na ukimuuliza anasema sina chochote na mimi ni maskini. So kwa nini anasema? Because one is not specific, is not realistic, doesn't have the goals that are achievable. So wewe unatakana kuwa na goals ambazo ziko achievable. Ukiwa mtoto, ukiwa mzazi, have achievable goals. Usichukue tu mtoto wako ati God will provide, mtoto wangu acha aende hii shule hata kama wanalipisha pesa mingi nitalipa. You must have sources of income and understand. Don't put God into test. Ati kwa sababu unataka kusema Mungu hajatenda. It is you who was given that mandate by God, a free will. Kuchukua mtoto kupeleka shule kufanya chochote is a free will that God has given you. So sometimes tunamaliza a lot of time mpaka tunaenda kwa mapastors tunasema waombe. Kumbe pastor hata anaombea kitu ambacho Mungu angemupa nafasi ya kuombea kitu kingine. So we waste a lot of time and we give a lot of stories. And because one, we fail to be specific, we fail to be realistic, and now our things cannot be achievable.
So let the goal be realistic and specific so that it can be achievable amongst our lives. Then realistic means it is achievable, something that you can achieve, something that you can acquire. Then number 5 thing that can help us overcome is that assess yourself on what makes you to procrastinate. Unatakana kujiangalia nini ambacho kinafanya wewe ukiairisha airisha mambo, tabia gani, nini kiko, what is inside you. Kwa nini watu wengine hawezi kuairisha, wewe ndio unaahirisha tu? Kwa nini? Kwa nini ukiambia watu kesho tutaenda ajani, ikifika kesho huendi? What is it that is affecting you inside you? Assess yourself. Do some assessment. What makes you umeamka vizuri, umesema unaenda church. Ikifika tu wakati ya church hivi, ati kwa sababu dada yako amekutembelea ati uendi church, badala ya kuchukua dada yako umwambie no, let's go to church, turudi because I was going to church. Wewe sasa unaanza kukimbia ati oh, my sister amekuja, sijui my brother amekuja. There's nothing of the sort that can make you stand not to go to church. So you have to go to church, umpeleke church, mmalize church, mrudi mfanye biashara ingine. So you don't need to procrastinate because of that person. Inaweza kuwa shetani ametumia dada yako, ndugu yako, amekuja kwa uzuri, but that day's preaching were meant for you. So shetani ame only come to just bring it down. So you must be procrastinating because one, the devil knows what was good for you in the church. So he has to make you miss that. The devil knows what was good for you in the meeting. So he has to make you miss that. So that wewe utachukua tu udaku wa watu. Vile watu watakwambia sasa unasema, kumbe watu wananiambia hivi. But if you are in the church, you could have got the message from the Lord. Wakati ingine some people nowadays procrastinate going to church because one, pengine hata unaangalia TV, then you see somebody preaching and you forget about your church. Unaanza kusema, wacha nisikilize kwa hiyo mahubiri imekuwa mzuri. So you start changing, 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 waiting. Then unasema, masaa imeisha, siendi tena kanisani. So you see, there are so very many factors that you need to assess yourself. What makes you? Are you just an okay person? Ama unaweza kuwa unaenda unaangalia movie. One time there's a teacher tulikuwa tunafunza na yeye. This lady was an old lady. Ni mama amezeeka, almost alikuwa anafika retire. But akianza kuangalia TV kwa staff room, ataangalia tu TV throughout, hata mpaka asahau kwenda darasani kufunza. So mpaka nikamuuliza, what could be the problem? Because you cannot understand all this, why it happens like that. So sometimes many people procrastinate because one, they have their own weakness. So check your weakness. Could be your weakness be you like watching movies. Could be your weakness you like being on Facebook page all through, speaking, writing things, many good things, and people applaud you every time. Hiyo applauding sio ugali inaletwa kwa meza, sio maendeleo inaletwa kwako. So you need to start asking yourself and understand, what is it that is really sensible for you? What is sensible? What is sensible and what you can do? So ask yourself, assess yourself on why you procrastinate. Then number 6 is that create a good action plan. A good action plan is that something that you come up and say now, mwaka huu nimepanga hiki na hiki, in action nitafanya hiki na hiki hiki. Ninataka ninunue ng'ombe mwaka huu, nikinunua ng'ombe naenda kuijengea mahali itakaa, na hii ng'ombe pia nitakuwa nailisha hivi na hivi, na ikiwa inatoa maziwa nitakuwa nauza maziwa hivi na hivi. Action plan. Have an action plan about all the projects and the plans you have. Then another thing that will make you to overcome procrastination is that implement your plans. Kuna watu ambao they don't implement the plans, they only talk about plans, they plan and stop on planning. So unapata ya kwamba in most cases you have been planning, you have been talking about those big things that you are doing, the things that you are trying to come up with, but you have not really in really sense spoken about the right thing that is going on in your life. Ni kitu gani ambacho kinaendelea na gani ambacho unataka. So wapendwa, kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba we need to learn how to get out of procrastination and how to overcome it, because there are many other factors ambazo zinaweza kukuelekeza based on what I've been teaching, ambazo zinaweza kusaidia ili ukaweze kuona how to get out of procrastination. So many people are procrastinated because of the poor planning, poor implementation of plans. Yani you talk about what you cannot implement. Umeongea about farming, you have not implemented even tilting the farm, hujalima, hujafanya chochote, lakini wewe bado unaongelea every year in, year out. Yani you have good testimonies, you have big things.
Umewahi ndugu ambaye kwa kanisa anaweza hubiri akaeleza ukafikiria yeye ni Yesu kuliko kila mtu, but ukienda in the implementation hata haelewi chochote na hata hakuna kitu chochote ambacho amefanya. We need to put action by implementing all the plans. Kitu kingine ambacho kinafanyika now is about the impact of procrastination. Tunapoongea juu ya impact of procrastination ni kwamba wakati unapoahirisha mambo, what impact that comes out? Number one, we find that is stagnation. You stagnant. Yani uko stagnated somewhere. Yani you cannot move. So sometimes the spirit of stagnation, it comes in at the time when you procrastinate, because inafanya wewe sasa huwezi kuendelea, husongi mbele, husongi nyuma. So unakuwa tu hapo na inafanya you become very, very helpless. The number two is that we have something known as it makes people to give up. So when you like procrastinating, yani kuahirisha mambo, unaanza ku give up, unasema wacha ikae, imekuwa ngumu. So and hiyo inafanya sasa you cannot do something and grow up in a better way. So you find that you give up with life. Ukipata mtu ame give up, unamwambia kitu unasikia anasema wacha hiyo ikae, hata nilijaribu ikashindikana. Hakuna hata kujaribu, alijaribu, ni kuplani aliongelea, ni kitu fulani aliongelea tu alafu baadaye akaacha. So you find that you start having a lot of stress, you start having a lot of disengagement na kukosa kuelewa kile ambacho pengine Mungu alikuwa anataka katika maisha yako, ama something that God was supposed to speak to you at that time. So ni vizuri wakati tunapo, we don't need to do that. Then number three is that we start blaming people. We start blaming people. In most cases, people have failed. They don't like owning the blame. They like blaming it by giving it to another person, especially mtu mwenye haja make life. One, mwanafunzi akienda kwa shule aanguke, one, ata blame shule, two, ata blame walimu, three, ata blame wazazi, four, ata blame neighbor. Hata mara ya kwanza pia wanajaribu pia kublame yule mchawi. Unajua mchawi hana uwezo sana, lakini wewe nao unampa uwezo sana na kumfunua kuwa huyu mchawi, kumbe hata mchawi anasema kumbe nimefanya, kumbe hata hakuna kitu amefanya. You are only but procrastinating. Yani unairisha airisha tu mambo. Yani na inafanya you start now failing to do it. So you find that most of the programs, then also it creates a lot of work that cannot be handled. Kuna kazi mingi ambayo unapata ya kwamba haiwezi kuwa handled, na hizi kazi zote zinasababisha vitu mingi vinaanza kufanyika. So kitu ambacho nataka kusema ni kwamba mpendwa, kuna so very many other impacts that are caused through what we call procrastination. But I want to teach you and help you that we need to get out of this thing by accepting that Jesus is the way, that Jesus can make us go through and overcome all these things that we are going through. Let's pray. Father Lord, I say thank you because you are good. I pray for your power, your strength upon each and everyone that is listening to me, that Father, you bless them, bless their lives, bless their work, and bless everything that they go through, that Lord, it may be done under will. We refuse any weapon or any power of darkness that comes upon their lives, and Lord, pray for them that you open up their eyes so that, Lord, they will not procrastinate in their lives, but welcome you to be Lord in their lives and put action in all the plans they have. We pray the Lord Jesus, you are the Lord who gives, and you may open ways and doors for them. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.